Yes, tunaanza na movie fulani ambayo ni movie kali sana. Tunaona mshikaji ambaye anaitwa William ambaye ni mgonjwa. Mshikaji huyu anaumwa sana, lakini hatujui anaumwa ugonjwa gani. Anaamka kinyonge kabisa asubuhi. Mshikaji kwenye nyumba hii anaishi peke yake na mfanyakazi wake tu. Alafu mwisho wa siku hata ndugu zake hawajuagi kama mshikaji anaumwa kwa sababu hawasiliani nao sana ndugu zake. Yes, tukicheki huku tunakutana na bibi mmoja mrembo ambaye anaitwa Ada. Ada bwana analalamika amefukuzwa kule alipokuwa anaishi. Kwa hiyo moja kwa moja tunamwona safarini akiwa anaenda kwa rafiki yake. Asa ile amefika akawa anamsimulia rafiki yake ni situation gani ambayo imetokea mpaka akafukuzwa kule. Akawa anamwambia kwamba mume wa anti yake alikuwa anamtaka. Kwa hiyo mwisho wa siku alivyomkataa akaamua kusema uongo kwa anti yake ili atimuliwe pale. Kisha akasema kwamba shangazi yake aliamua kumtimua mazima, kutaka kusikiliza chochote. Tunaona rafiki yake akamwambia usiwe na noma, karibu sana, akampokea kwa furaha zote. Mshikaji akiwa maskani kwake tunaona mfanyakazi wake akiwa yuko pale pia. Akawa anamwambia hajamaliza kazi. Mshikaji akamwambia kwamba nataka hiyo kazi uimalize ndio uende kwako hata kama ni usiku kiasi gani. Unajua nini, uko na mchizi wako ambaye anakwenda kwa jina la Mameni Meni Palianda. Cha kufanya wewe ni kusubscribe tu, alafu mambo mengine niachie mimi ili niendelee kukupa mavitu fulani makali makali. Tunaona yule mshikaji wake bwana na Ada leo yuko kazini. Mwisho wa siku akanamwambia bosi, kuna mtu aliyeacha kazi, kuna rafiki yangu kama inawezekana kesho aje. Kwa hiyo akawa anamwambia nafasi, bosi akamwambia fresh, mlete tu. Alipofika maskani akawa anampatia ripoti rafiki yake. Rafiki yake akamwambia da, ila hiyo kazi mimi sipendi, natamani kazi ya kunyoa kwa sababu mimi ni kinyozi. Akamwambia hapana, inatakiwa uanze na hii hii kwa sababu kama tunakuwa nacho unacho kwanza, alafu mengine atafuata baadaye. Mshikaji William ni mgonjwa, kwa hiyo akawa anajaribu kugonga dawa ili kujiweka sawa. Basi tunaona rafiki yake Ada akiwa amempeleka Ada pale kazini kwao. Bosi akamuuliza unaweza kazi? Akasema yes, naweza kazi. Akamwambia sawa. Pale pale mteja akaingia bwana. Ada alipoona mteja chapchap akaenda kumhudumia, akamfungulia pale kichupa. Mwisho wa siku bosi akamwambia it's okay, umepata kazi. Mchizi William alikuwa anawasiliana na mtu ambaye anataka kukutana naye, lakini mshikaji akawa amelate kidogo, kwa hiyo akaamua kushuka zake kuingia kwenye mgahawa wa kina Ada kwa ajili ya kupumzika. Sasa tunamuona Ada bwana akiwa anataka kuhudumia, lakini kwa bahati mbaya wakati anageuka akawa amemgonga mshikaji, akamwagia kinywaji. Ada akamwomba samahani, samehe sana nimekosea. Akamwambia wewe ni fala nini? Yaani wewe huoni au ni kipofu au ni mtu gani? Akamwambia hapana, nimekosea kiukweli, nisamehe sana. Inakuwaje sasa unanimwagia? Yaani wewe ni mfanyakazi wa design gani? Nyie ndio watu ambao mnazaliwa bila mpangilio na wazazi wasioeleweka. Da. Ada akamwambia yani ndio unanitukana sasa? Yaani tena unanitukania mpaka wazazi wangu. Mchizi akamwambia bado unaendelea kunijibu mimi? Ada akamwambia yes, hata mimi nina mdomo, kwa nini nisiongee kama unaniambia vitu vya ajabu? Pale pale tunaona rafiki yake Vera akawa ametokea. Mchizi akiwa na hasira akauliza nataka kumuona bosi wenu yuko wapi? Vera akamwambia kwamba bosi ametoka kidogo. Mchizi da, najuta kinoma kuja hapa. Kisha mshikaji akaamua kujichinga zake, nipisheni huko, akiwa anajikata zake. Basi Vera akalalamika, bwana usiwe unajibizana hivyo na wateja. Mwisho wa siku bosi akawa amepata taarifa bwana ya kitu kilichotokea. Bosi akawa anataka kumtimua kabisa pale Ada. Vera akawa anajaribu kumwombea msamaha kwa bosi. Mchizi William akiwa ametulia zake akawa anakumbuka ile tukio lililotokea kule. Mchizi akawa anasema kale kabinti kaliwezaje kuongea na mimi vile. Mwisho wa siku mchizi akawa amekasirika akasema sasa kale nitakanyoosha. Tunaona siku nyingine bwana tena mchizi William akiwa ametimba pale pale mgawani. Akatokea bosi akamwambia bwana, jana mfanyakazi wangu alikosea, tunaomba samahani sana yani kwa kitu ambacho kilitokea. Akamwambia hakuna noma. Pale pale Ada akaenda kwa ajili ya kumhudumia. Naona leo mpole hauwezi hata kutukana. Naomba nikuhudumie, kaniletee bia. Basi alivyoleta bia mchizi akamuigizia, hiki nini? Akamwambia bia. Nani anakunywa bia? Nani kakutuma bia? Akili zako ziko sawa sawa? Akamwambia lakini ulinituma bia. Nani kakutuma bia? Mimi sijakutuma bia. Hapana, wewe ni muongo, lakini uliniagiza bia. Kwa hiyo mimi nimegeuka kuwa muongo. Ngoja nimuite bosi wako afu nimwambie kwamba unanitukana tena. Mchizi akawa anaita, "Eh, madam." Akamwambia basi samahani sana. Naomba unisamee. Akamwambia haya. Naomba unisamee sana. Unataka nini? Akamwambia toa hiyo hapo, nataka supu. Akamwambia okay sawa, naenda kukuletea supu. Tunaona bibi akawa anajikataa kwenda kucheki supu. Wamerudi zao maskani, Vela akawa anacheka sana tukio ambalo lilitokea, akawa anamcheka sana rafiki yake. Tunaona kesho yake bwana mgawani tena, mshikaji akawa ametimba tena pale kwa mara nyingine. Basi alipofika akamuuliza bosi anataka nini? Akamuuliza huwezi kujua anataka nini. Mwisho wa siku akamwambia kwamba nishagundua wewe huna akili, waga huwezi kufikiria. Yaani mchizi mwisho wa siku akawa anamvuruga tu ile bibia kwa hasira alizokuwa nazo juu yake. Sasa tunaona leo bwana asubuhi Ada akamwambia rafiki yake kwamba hajisikii poa kabisa, hivyo hawezi kwenda kazini. Akamwombea ruhusa. Kule kazini bwana tunaona mshikaji tena akiwa ametimba kwa siku nyingine. Basi mshikaji akamuuliza, nataka kujua rafiki yako ananihudumia yuko wapi? Akamwambia yuko nyumbani anaumwa. Anaumwa, una uhakika anaumwa? Akamwambia yes, na uhakika anaumwa kweli. Kwa hiyo bosi nikuletee nini? Mshikaji akamwambia potezea. Kisha mshikaji akanyanyuka zake pale akawa anajichenga. Basi bibi anarudi jioni. Bibi anarudi nyumbani anamkuta Ada yuko poa. Ada akamwambia nilikuwa asubuhi vibaya lakini kwa sasa niko poa. Tunaona kesho yake tena bwana. Mshikaji akawa ametimba. Alipofika pale akamkuta Ada. Akamwambia wewe ulikuwa unaumwa au ulikuwa unazuga?
Bosi, hebu nyamaza, funga mdomo wako. Yaani wewe kazi yako ni kunitukana tu mimi. Mwisho wa siku uchoki, yaani kila siku maneno maneno na mimi, binti ambaye ni binti najitafuta, eh? Una kazi nyingine za kufanya? Yaani hizi tabia zako zimenichosha kinoma noma. Nakwambia hivi ni kwa sababu ya matatizo ya anti yangu kunifukuza tu, lakini bila hivyo nisingekutana na mtu kama wewe ambaye hujielewi. Yaani wanaume wote ni wapumbavu pumbavu tu. Yaani umenichosha bwana. Kisha tunaona akawa anajichenga. Basi William baada ya yale maneno akanyanyuka zake akawa anajichenga. Tunaona bibi Ada akamdaka akamwambia samahani sana kwa kilichotokea. Nimekukosea sana. Najua kwamba haya maneno bosi akiyapata atanifukuza kazi. Kwa hiyo bibi akawa anamuomba msamaha sana mchizi William. Basi tunaona mshikaji alivyofika nyumbani akawa anafikiria sana maneno ya Ada. Mwisho wa siku akaona kwamba huyu bibi inawezekana akawa na matatizo sana mpaka amefukuza kwao. Basi leo mchizi ameenda, lakini akawa na sura fulani ya upole, akamuomba samahani, akamwambia nimekosea, nisamee. Tunaona Ada bwana akamsamee. Mwisho wa siku wakawa washikaji, wakaanza kupiga story. Mchizi akamuuliza, nataka kujua story ya anti yako. Kwa hiyo tunaona Ada akaanza kumwambia kwamba mimi nilitoka zetu kijijini na anti yangu alinileta kwa ajili ya kuja nifanye kazi, mwisho wa siku atakuwa ananilipa. Lakini mwisho wa siku akawa ananifanyisha kazi sana, lakini alikuwa anilipi. Na baada hapo ndio likaja kutokea situation ya mume wake ambaye alikuwa ananitaka, likatokea la kutokea kama hivyo. Mshikaji akampa pole sana. Sasa ile night bwana, tunaona William akawa anatoka akamwambia usigelo wake, bwana leo usipike chochote wala usiniwekee msosi, lakini pia wewe ni mfanyakazi mzuri sana ambaye mimi nakukubali, hongera sana kwa kazi bora. Mfanyakazi akamwambia asante. Mwisho wa siku mshikaji akawa anajichenga, lakini usigelo akawa anashangaa ile situation ambayo mchizi amekuwa nayo kwa siku ya leo. Sasa tunaona leo mshikaji akiwa amefika kwa Ada bwana, amefika pale kumbe amempelekea zawadi ya simu. Ada akafurahi sana, akamkumbatia mshikaji kwa shangwe, yani akafurahi kinoma noma. Baada ya usiku tunaona mshikaji akiwa amempigia Ada, alafu akawa anapiga story. Basi zikapigwa sana story. Baada ya pale bwana tunaona Ada akiwa amefika nyumbani kwa William. William alimwalika waje wapige pige story, lakini wapate na chakula pamoja. Wamekaa zao wamekaa wakataka kuanza kupiga menyu. Mchizi akamuuliza, vipi bado una mpango wa kusoma? Ungeniuliza swala muda mrefu ningekujibu ndio, lakini kwa sasa nitasomaje wakati sina hata pesa? Mshikaji akamwambia mimi naweza nikakusupport. Akamwambia sawa. Sasa tuone ile asubuhi mshikaji anaamka baada ya kushtuliwa na alarm bwana. Siku hiyo hali yake ilikuwa mbaya sana. Akawa anakohoa kinoma noma, akajitahidi kunyanyuka, lakini ile anaelekea chooni ghafla akapata mshtuko, kisha mshikaji akaanguka. Sasa tunaona huku bwana Ada bwana ashamzoea mshikaji, anajaribu kupiga simu lakini simu hazipokelewi. Rafiki yake akamshauri aende moja kwa moja mpaka kwa William. Ada amefika kwa William bwana, anaambiwa kwamba bosi hayupo, amesafiri. Ada anasafiri vipi bila kuniaga wakati nawasiliana naye? Muda akawa unazidi kusogea mbele bwana, mshikaji hali bado ni mbaya kinoma noma, mshikaji anaumwa. Ada kila akijaribu kupiga simu mshikaji anazitazama simu zake lakini anashindwa kuzipokea kwa sababu anajua Ada atagundua kwamba mchizi anaumwa. Ada akawa anajiuliza nimemkosea nini mshikaji mpaka akaamua kunifanyia kitu hiki hapa. Tunaona baada ya pale William bwana akawa ameamua aiuze tu kampuni yake kwa sababu anajua ana maisha mafupi sana ya kuishi duniani. Alikata tamaa kwa sababu madaktari walimwambia kwamba ugonjwa wako kutibika kwa sasa itakuwa ni ngumu sana. Siku nyingine Ada tena akaja kwa walinzi. Walinzi wakamzuia tena kuingia ndani kwa sababu waliambiwa kabisa wasimruhusu mtu yote kuingia ndani. Tunaona siku nyingine tena mshikaji akiwa amekaa anamkumbuka sana Ada. Ada naye kule anamkumbuka sana mshikaji. Baada ya pale bwana, tunaona siku nyingine Ada akaamua kwenda tena kwa mchizi. Ada alivyofika akamwambia kwamba leo siondoki, nitakaa hapa hapa mpaka mniambie kitu ambacho kinaendelea. Mwisho wa siku mlinzi na house girl wakaona sio issue. House girl akamfuata bosi na kwenda kumwambia kwamba Ada yuko pale nje. Bosi akajibu mwacheni tu, najua atasepa. Night mpaka ikaingia bwana. Tunaona house girl akarudi tena kumwambia kwamba mpaka saa hizi Ada bado yuko pale. Bosi moyo wa huruma ukamuingia, mwisho wa siku akamwambia mwambieni aje anicheki. Ada alifika akashangaa sana kuiona hali ya mchizi, lakini mwisho wa siku akakaa. Mchizi akaanza kumwambia kwamba anaumwa sana na ni muda mrefu na ugonjwa wake ni kwamba kwa sasa hauna hata tiba. Sasa hii hali itaendelea mpaka lini? Na kwa nini hukuniambia kama unaumwa? Mshikaji akamwambia kwamba sitaki kusumbua sumbua watu kwa ajili ya ugonjwa wangu. Hapana, hii haiwezekani. Mpaka lini itaendelea hivi sasa? Ile night Ada amerudi maskani akalia sana, uchungu sana akimkumbuka mshikaji. Kesho yake Ada akatimba tena kwa mwana. Alipofika akamwambia bwana, mimi nitakuwa hapa mpaka kuhakikisha kwamba wewe unakaa sawa ili nikusaidie. Basi mchizi akamkumbatia kwa furaha. Kesho yake bwana Ada akaanza kumjali mshikaji, akaanza kumnyoa nywele kujaribu kumweka smart kwa sababu Ada tunajua kwamba ni kinyozi kazi yake professional. Sasa tunaona mchizi bwana hali ni mbaya, akawa anakohoa damu. Lakini baada ya pale tunaona akiwa na Ada, Ada anajaribu kumchezesha chezesha baadhi ya michezo ili kujaribu kumweka sawa. Ada akawa anamuuliza, lakini nataka kujua ndugu zako wako wapi? Ndugu zako hawajui kama unaumwa? Akamwambia hakuna mtu ambaye anajua kama anaumwa. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia toka nimeanza kuumwa sitaki watu wawe karibu yangu kwa sababu najua situation za ugonjwa wangu jinsi zilivyo. Kisha mchizi akamwambia kwamba pia wazazi wangu walishafariki, kwa hiyo hakuna mzazi wangu ambaye alikuwa karibu, lakini pia situation zangu sitaki mtu awe karibu. Ada akamwambia basi watafute tena baadhi ya ndugu zako ili wao wanajua tu at least situation yako ulionayo kwa sasa. Juhudi za Ada bwana zikamfanya mpaka anti yake na William akafika bwana. Alipofika pale akapewa picha zima jinsi lilivyo. Da anti aliumia sana kiukweli.
Ile night anti akawa analia, tunaona Ada akaenda kumkumbatia pale akiwa anamwambia anti usiwe na wasiwasi. Tunaona baadaye Ada akiwa anajaribu kumfanyia massage mchizi ili kumweka sawa kwenye hali yake. Kesho yake bwana tunaona ilikuwa ni siku ya birthday ya mchizi. Birthday ikanoga bwana, full mziki na nini pale shangu. Walifanyia pale pale mgawani kwao, lakini mwisho wa siku mchizi hali ikawa mbaya, mchizi akaanguka. Baada ya mchizi kuanguka, jambo likawa tena limefia pale. Mwisho wa siku akarudi nyumbani. Ada kila akimtazama mchizi alikuwa anaumia kinoma noma. Kila siku William anazidi kukohoa damu, Ada anajaribu kusafisha na kumweka sawa. Upendo fulani wa ukweli sana ambao Ada alikuwa nao kwa mchizi. Tunaona bwana mchizi bwana akamuita yule mfanyakazi wake wa ofisini. Mwisho wa siku akamwambia ni rekodi. Mchizi akawa anasema kwamba ikitokea chochote juu yangu mimi, mali zangu zote namwachia Ada atazimiliki. Wakiwa kitandani bwana mchizi akawa anamwambia maneno ya busara sana Ada, na kutakia kila la heri kwenye maisha yako, uolewe, upate familia nzuri, lakini mwisho wa siku uende shule na utimize ndoto yako. Sasa tunaona kesho yake bwana asubuhi ile Ada ameamka anajaribu kumwamsha mshikaji, mshikaji hakuamka tena. Kumbe bwana mchizi alikuwa tayari ameshakata moto. Hali ile pale ilimuumiza sana Ada. Ada alilia sana. Mwanaume wa ndoto zake ambaye alifikia labda angeanza naye safari ya maisha, mwisho wa siku akawa amekata moto. Ni kitu ambacho kinaumiza sana kama unampenda mtu afu mwisho wa siku mchizi anakata moto. Ada alilia sana sana sana, aliumia sana, lakini mwisho wa siku Ada alikuwa ameshaandikiwa mali na kila kitu kilikuwa cha kwake. Ada akachukua mali zake na kwenda kuishi maisha mengine ya kibabe kabisa, lakini akiwa anamkumbuka mchizi kwa kitu alichokifanya. Eh bwana, unajua ni nini? Mchizi wako ni Mameni Meni Palianda. Eh bwana, cha kufanya endelea kusubscribe kwenye channel kama haujawahi kusubscribe, mwambie mwenzako pia subscribe, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kuendelea kukupa maunono kama haya. Time nyingine na wakati mwingine tena kwenye dude lingine tuendelee kusomana.